Afua ya nne ambayo ni nini? Ni chanjo, ambayo ni immunization. Ndugu zangu, kama nilivyosema, kwanza tuishukuru dunia kwa kutupa fursa ya tukapata chanjo. Faida ya chanjo inachofanya, chanjo inatupatia kinga, kinga ya mwili. Kinga ya mwili dhidi ya nini? Dhidi ya maradhi mbalimbali. Sasa kabla sijaelezea specific chanjo yenyewe ya uviko 19, nieleze dhana ya immunity. Tukiifahamu hii, nadhani tutakuwa tuna clear doubt nyingi kwa wale watu ambao wana maono hasi dhidi ya chanjo ya uviko 19. Kisayansi na kitaalamu tunazo aina kuu nne za kinga ambazo mwili huwa zinapata, na nimeeleza kwamba tunaposema kinga ni kitu ambacho kinakuwepo kwenye mwili wa binadamu kwa lengo la kukinga dhidi ya maradhi mbalimbali. Sasa kinga hizo nimesema ziko nne. Ya kwanza inaitwa ni innate immunity. Innate immunity. Innate immunity hii ni kinga ambayo mwili inapata, mtoto huwa anaipata kutoka kwa wazazi wake, kutoka kwa mama yake. Na kinga hii sifa yake au shortfall yake ni kwamba moja, haikai muda mrefu. Toka mtoto akizaliwa haidumu, kwa hiyo it's a temporary immunity. Na ndio maana ukiona wataalamu wa afya tunasisitiza sana kwamba ni vizuri mtoto akanyonyesha maziwa. Kikubwa tunacho insist pale ni kwamba apate kinga kutoka kwa nani? Kwa mama yake. Lakini disadvantage ya kinga hii, haichukui muda mrefu. Kwa hiyo mtoto kwa kadri anapokuwa anakuwa, ile kinga inakwisha. Disadvantage ya pili ya innate immunity ambayo inapata kutoka kwa mama, haitengenezi antibody au maaskari mahususi dhidi ya ugonjwa mahususi. Kijumla, kimfumo, Mungu alivyomuumba binadamu huwa amemtengenezea mfumo wa maaskari upo. Yaani tunaishi toka tumezaliwa tuna mfumo wa immunity ambayo ipo. Sasa ule mfumo wa immunity upo ni wa jumla, sio mahususi kwa maana ya specific. Kwa hiyo basi hata ile innate immunity yenyewe haina kinga mahususi dhidi ya ugonjwa mahususi, upo general, na hiyo ndiyo disadvantage yake. Kinga ya pili ambayo huwa tunapata kwenye mwili inaitwa adaptive immunity. Adaptive kama lilivyo jina lake, kwa sababu naongea ni lugha tu. Hii ni aina ya kinga ambayo inapatikana baada ya mwili kuadapt kulingana na mazingira. Ndio neno tu ile adaptation, ni neno la Kiingereza tu la kawaida. Sifa ya adaptive immunity yenyewe huwa inatengeneza au inaupatia mwili askari au antibody maalum dhidi ya ugonjwa maalum. So it creates a specific antibody against a specific antigen. So that is a great advantage. Na nataka hivi mnifuatilie ndio tutajua concept. Hivi wanaosema wanaizusia chanjo mambo ya ajabu ajabu hivi ni kweli? Bila kufahamu hapa tutaendelea kutokuwa mabalozi wazuri. Lakini faida ya pili, kwa nimesema ina create nini? Specific antibody against specific antigen. And the antigen, it is a disease. And the antigen, it is a pathogen, ndio mdudu mwenyewe. Faida ya pili, it creates tunaita immunological memory. Hii adaptive immunity inautengenezea mwili kumbukumbu, iweze mwili kukumbuka kwamba bwana, kuna mdudu fulani, kuna adui fulani anaitwa kanga. Kwa hiyo atakapokuja siku nyingine huyu kanga, askari maalum kwa ajili ya kanga aweze kureact against that kanga.
Kwa hiyo hii ndio advantage kubwa mbili ambazo adaptive type of immunity ina create kwenye mwili wa binadamu. Sasa adaptive immunity ina matawi mawili, imegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ambayo ndio aina ya tatu inaitwa ni natural acquired active immunity. Hii kama mmewahi kusikia, kwa mfano kama hata corona ingekuwa hivi, tungeweza tukaiamua tusifanye intervention yoyote, tuache itupige. Ikitupiga wengine watakufa, wengine watadevelop hiyo natural acquired active immunity ambayo kitaalamu tunaitaga ni herd immunity. Sasa disadvantage ya hii, kuna watu wanakufa, sijui mnanipata? Kuna watu watakufa, tena watakufa wengi, lakini kuna watu watapona. Sasa unaiona kabisa ina disadvantage, lakini na yenyewe physiology yake inatengeneza specific antibody against specific antigen na inatengeneza au ina create immunological memory. Wataalamu baada ya kuona hii wakaona tayari unaiona kuna great disadvantage, si ndio? Kwenye ili tuelewe vizuri, ndio idea ya chanjo inapo. Kwa hiyo unapoona chanjo ipo kwenye kundi la adaptive immunity ambayo it is artificial active acquired immunity, ambayo sifa zake ni ile ile tu kwamba itatengeneza specific antibody na ita create immunity au immunology memory. That's all. Ya mwisho ndio inaitwa passive immunity. Hii ni kinga ambayo yenyewe haina hizi sifa, instead ni mtu anaingiziwa antibody moja kwa moja. Hizi antibody zinakuwa created from outside. Ukipata ugonjwa tunakuingizia zile antibody ili zikusaidia kufight against the disease. Kwa hiyo sasa hizi artificial ambazo ni chanjo zinafanya nini? Kumbe tunagundua chanjo zinafanya vitu vikuu viwili tu. Cha kwanza zina create specific nini? Antibody. Ya pili zinatengeneza immunological memory. That's all. Nothing. Ili mwili wenyewe uweze kureact na kutoa specific askari kwa ajili ya specific enemy. Sasa mtu anayekuja kueleza kama tunavyoyasikia kwamba kuna vyuma vinaingizwa, sijui kuna nini na nini, unagundua tu kabisa kwamba huyu ana knowledge gap kwenye issue ya immunology. Kwa hiyo immunological science inampita chini. Kwa hiyo that is a secret behind. Sasa kwenye artificial immunity niongelee, nimalizie kwa kusema sasa ni teknolojia ipi ambayo kwenye artificial immunity inatumika kutengeneza chanjo? Chanjo inatengenezwa kwa utaalamu huu ufuatao. Wanachokitengeneza sasa chanjo ambayo ni artificial, either wanatumia, nadhani mtakuwa mmesikia, kuna kitu kinaitwa vector. Vector ni mdudu. Na naongea lugha nyepesi, wanatumia teknolojia ya mdudu. Kwa mfano kama ni mdudu anayesababisha corona, tunamtafuta huyo mdudu anayetafuta nini? Anasababisha corona. Lakini wanachofanya huyo mdudu wanamfanyia inactivation, anakuwa inactive. Nilikuwa na watania na rais wa Malawi atanisamehe sana, sisi toka tunakuwa walisemaga Banda kwa sababu alikuwa hajazaa, hana mke, hana nini, walikuwa wanasema Banda wamemuasi. Na nyinyi mmewahi kusikia hadithi kwamba haproduce?
Okay. Yeah. Yeah.
Ni ukweli, na tunaonaga hata ni ng'ombe huwa nayo wanasema ili iwe energetic wanaiasi. Sawa sawa. Kwa kinachofanyika hata kwenye chanjo, wanachukua yule mdudu ambaye wanachukua vector, wanamfanyia inactivation. Akiwa inactive ni mdudu ambaye hata ungemnywa Hata ungechukua tani moja, glasi moja ya wale wadudu, hawawezi kukuletea matatizo hata mara moja. Kwa hiyo hiyo ndio teknolojia ya kwanza ambayo wanaitumia kwa kutumia vector technique. Tuko pamoja? Ambayo nyingine kwenye vector technique, kwa sababu when we say vector technique, it is mdudu, it can be mdudu, ndio mara vector mwenyewe, au anaweza kuwa ni structure, you take a part ya yule mdudu ya structure yake, na unacho extract mle kwenye yule mdudu una extract protein. Kwa teknolojia nyingine ambayo kwenye hapo hapo kwenye vector huwa, kwa mfano kama ukanichukua mimi mwili wangu, uta extract protein, lengo ili mwili uweze kurecognize kwamba hii ni protini ya Dr. Kanga, hii ni protini ya yule mdudu anaitwa nani? Uviko 19. Ndio maana ina create niliyosema immunological memory. Tuko pamoja? Tekniki ya pili ambayo wanatengeneza chanjo, wanatumia tekniki ya nuclear. And the nuclear wanayotumia ni ile genetic makeup. Unapomuona kama sisi binadamu ambao tunaonana kwa macho, sisi wote hapa ni multicellular organism. Maana yake tuna seli zaidi ya moja. Kwa sababu ikiwa cell, kwa sababu what we say a cell, what is a cell? A cell is a unit of living thing. Sasa because a cell is a unit of living things, ikiwa zaidi ya moja inamuunda mtu anaitwa tissue. Tissue ikiwa zaidi ya mkusanyiko wa tissue inamuunda mtu anaitwa organ. Mkusanyiko wa organ inamuunda mtu anaitwa mfumo, system. Na mkusanyiko wa system inakuunda mtu anaitwa binadamu. That is the logic. Sasa sisi binadamu ndio tunaita tuko kwenye kundi la multicellular. Maana yake tuna seli zaidi ya moja. Sasa sisi wote ambao tuna seli zaidi ya moja huwa tuna nuclear mbili. Zile nuclear mbili tulizonazo zina two genes, ambao genes zile vinasaba vile wanaita ni DNA na RNA. Kwa hiyo wote hapa either tuna kinasaba cha sio either, tuna both DNA na nini? RNA. Multicellular organism ambayo ndio sisi. Mtu anayeitwa microorganism, sifa yake yeye ana single cell, tunaita ni unicellular organism. Ana single cell. Sasa wale wadudu wote unicellular microorganism wenyewe sifa yao kubwa, genetic makeup yao ile nuclear wanayo single, ana either DNA au ana RNA. Mnanipata? Ana either DNA au RNA. Kwa bakteria yote ukimuona huwa either ni DNA au ni RNA. Kwa mfano tunaongelea huyu virus, kirusi cha uviko, hiki chenyewe ni RNA. Sasa wanatumia kutengeneza chanjo, wanatumia technique ya nuclear. Kwa maana yake ina determine, yani memory yake ina retrieve hizi character za DNA au RNA. Kumbe basi kama mlimsikia daktari alipokuwa anaongea, tumeona kwa mfano hiki kirusi cha uviko 19. Tumesema ni kirusi ambacho mara nyingi sana kina undergo mutation. Mutation kinabadilika badilika, lakini asili yake, origin yake inabaki ile ile, kwamba kile ni kirusi, nuclear yake it is RNA oriented. You get my point?
Yes.
Whatever huku kitakuja cha blue. Kama sasa hivi tunasema tuna delta, lakini bado ni delta, still nuclear yake ni RNA. Ilikuwepo lambda, still nuclear yake ni nini? RNA. Na technique iliyotumika kutengeneza chanjo imetumika ya ku memorize ile genetic makeup ambayo itakuwa ni nini? RNA ambayo haibadiliki always. Atakuwa anabadilika tu yeye huku juu, atakuwa labda baadaye atajiita Johnny, atajiita Amina, atajiita whatever, lakini asili yake anabaki kuwa ni nani? RNA. Kwa maana yake ni kwamba ile chanjo whatever kabadilika katika mazingira yote itamkumbuka tu huyu kwamba ni Kanga. Hata kama leo amekuja amevaa koti jeusi, lakini huyu ni nani? Akija amevaa Sijui koti jeupe itasema huyu ni nani? Ni kanga. Effectiveness yake itamdestroy vile vile. Kwa hiyo hata lile swala nilikuwa nauliza, ukiona whatever strain itakayokuja kwenye uviko itakuwa destroyed, kwa sababu the technique ambayo imetumika kuandaa ile chanjo ni kama nimesema, wanatumia vector na wanatumia nini? Nuclear au genetic makeup. Baada ya kusema haya, kutokana na teknolojia hiyo ndivyo dunia wanasayansi, kwa sababu ya advanced science, wamekuja na COVID-19 vaccine. Sasa kwenye shirika la afya duniani, au tuseme duniani, wanasayansi wengi, na mpaka ninavyoongea na mimi tayari huko duniani wamekwisha gundua chanjo ya uviko 19 zaidi ya chanjo 312. Chanjo 312. Lakini hadi tunapoongea mimi na wewe, shirika la afya duniani imeweza kuziapprove scientifically chanjo 8. Chanjo ngapi? 8. Na criteria walioitumia shirika la afya duniani kuziapprove chanjo hii, criteria kubwa moja, waliangalia efficacy, ufanisi wa chanjo, namna ya kuprovide ile niliyokuwa nasema specific antibody and immunological memory. Kwa waliangalia efficacy kama criteria namba 1 WHO. Criteria ya pili walioitumia waliangalia safety, usalama. So unapomuona mtu anajadili na wenzetu wanapotumia, wanatumia maabara, advanced maabara. Kwa mtu ukiona anajadili usalama wa chanjo, ukiona mtu anajadili ufanisi wa chanjo, maana yake huyo tunasema tu kwamba tunampa pole, kwa sababu either haamini katika sayansi, either hajui anacho nini kiongea, na hawajajua namna ambavyo wanazi process chanjo. Na niwaambie tu labda stage wanapotengeneza chanjo, nimewaambia hiyo technique, lakini kabla hawajafanya trial to human, wanaanza maabara, wakitoka maabara wanakwenda kwenye animal, wakitoka kwenye animal ndio watakuja kwenye trial ya binadamu, and before the trial wanakwenda class zaidi ya 6. Na hizi chanjo yote hii imepitia hili lote ninalowaambia. Kwa shirika la afya duniani baada ya kutumia hivyo vigezo viwili, efficacy and effect to the human being, wakakama na chanjo 8. Ndio maana umeona yale machanjo mengine 312 niliyosema bado wanaona hayajafikia vigezo vya usalama kwa watu, hawajafikia vigezo vya ufanisi kwamba chanjo mtu akichanja itakwenda kumsaidia. Baada ya shirika la afya kuapprove hizo chanjo 8, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe ilienda mbali zaidi. Wote mnafahamu kwamba rais wetu aliunda timu ya wabobezi, maprofesa, magwiji ambao ndio wametufundisha mimi wote tunaoongea hapa. My knowledge inaweza ikawa ni very little kuliko hayo magwiji rais aliunda. Hakuishia tu kuunda ile, lakini vile vile serikali yetu ina mamlaka ambayo inahusika na udhibiti wa dawa na vifaa tiba, inaitwa TMDA. Hiyo kamati na wenzetu na kuangalia mazingira ya Tanzania, wakazipitia zile chanjo 8 ambazo shirika la afya duniani imeziapprove, wakaja na chanjo aina 5 ya chanjo, kwamba kwa mazingira ya Tanzania tunaona badala ya hizi chanjo, katika hizi chanjo 8 ambazo zimekuwa approved authorized na shirika la afya duniani, sisi kwa mazingira ya Tanzania tunaona turuhusu tusajili chanjo 5. Na criteria walizoitumia ni zile zile ambazo shirika la afya duniani walitumia la kuangalia efficacy na safety, usalama kwa watu, na pamoja na kuangalia na mazingira yao, kwa sababu kuna baadhi ya chanjo Mazingira yetu na uwezo wetu ziko very very complicated namna ya kuzistore. Nitawapa mfano. Kwa mfano chanjo ya Pfizer, storage yake ili iweze kuwa valid, yani ifanye kazi vizuri, inatakiwa itunzwe kwenye ubaridi unaokuwa na joto rate ya negative 70 mpaka 80. So you can imagine, tunaweza maybe ngazi ya kitaifa tukawa na jokofu la namna deep freezer la kutunza hivi. Je, itakapoenda zahanati fulani huko Nyasa, ikienda Tunduru, can you afford?
No.
Sasa hizo ndizo factor ambazo walizitumia mpaka kuja na aina tano ya chanjo. Sasa ni chanjo zipi ambazo TMDA na serikali ya Tanzania imeziruhusu kutumika nchini Tanzania kwa watu wa Tanzania? Chanjo hizi ni kama zifuatavyo. Ya kwanza ni Johnson and Johnson, wengine wanaita Johnson and Johnson. Chanjo hii inatunzwa kwenye mazingira ya joto ridi 2 mpaka 8. Bahati mbaya sana, kwa sababu na elimu yetu hii tunapotoa huwa tumejiandaa, na tutakapofika mwishoni mtaniambia, ningewaonyesha. Kwa mfano tuna vaccine carrier. Ile vaccine carrier ina uwezo wa kupreserve hilo joto la digrii 2 mpaka 8. Na hiyo ndio sababu kwa nini na chanjo ni nzuri. Alafu faida ya pili ya Johnson Johnson ni chanjo ambayo administration yake inafanyika mara moja. Kwa hiyo ukichanjwa mara moja hurudii tena, unakuwa umeachieve hiyo chanjo. Chanjo ya pili kwa Tanzania ambayo imeruhusiwa na serikali ya Tanzania na imeisha andikishwa, imesajiliwa na TMDA, inaitwa Pfizer. Sasa Pfizer kama nilivyowaambia itakuja na serikali inaendelea kujipanga, lakini kama nilivyowaambia kwamba utunzaji wake ndio kama huo tunahitaji. Na chanjo unavyoiona ni mnyororo wa ubaridi, tunaita cold chain. Mnyororo wa ubaridi, yani lazima umaintain hiyo cold chain kutoka kwa manufacturer mpaka kwa mlaji wa mwisho, uendelee kama ile temperature yake inatakiwa iwe vile vile. Kwa hiyo sometimes kuna baadhi ya manchi watu wanaugua kwa sababu either ile chanjo hawakumaintain ule mnyororo baridi unaotakiwa. Kwa hiyo kuna hiyo Pfizer ambayo, lakini Pfizer hiyo yenyewe inatolewa mara mbili. Yaani maana yake utachanjwa, utadungwa mara kwanza, baada ya wiki 4 utakuja kurudia tena. Na serikali kwa nini imekuja na chanjo zaidi ya moja? Pia ni kumpatia fursa mwananchi awe na option nyingi. Kama wewe utapenda, unataka kumuona Dr. Kanga mara kwa mara, uifike maana yake hospitali, basi utakuja utachanjwa hapa tena, baada ya wiki 4 uje unione tena, unachanjwa. Wewe unataka bana, mimi nataka nisionane na Dr. Kanga, tutakupiga Johnson Johnson, ni wewe sasa itakuwa ni chaguo lako. Chanjo ya tatu inaitwa Moderna. Chanjo ya nne ambayo zote hizi naelezea ambazo zimepitishwa na serikali ya Tanzania, kwa hiyo Moderna. Chanjo ya nne inaitwa Sinopharm ambayo hata wenzetu wa Zanzibar wameshaanza. Kwa mfano upande wa Zanzibar wanatumia Sinopharm. Hii ni chanjo ambayo imetoka China ambao wameshirikiana na wenzetu wa Russia. Na ya mwisho ya tano ni AstraZeneca. Kwa hiyo hizi ndizo chanjo ambazo serikali yetu kupitia TMDA ambayo ndio mamlaka husika imezisajili kutumika kwa Tanzania. Sasa kuna faida gani? Na kwa kuanzia sasa, kwa kuanzia ndio kama wote mlivyosikia, tumeanza na chanjo ya Johnson and Johnson ndio tuliyoipata. Tumepata kama mlivyosikia, mlivyotangaziwa, tumepata dozi 1,058,400. Na bahati nzuri katika dozi hizo 1,058,400 ambazo tumepata kama Tanzania, mkoa wa Ruvuma tulipata dozi 30,000. Sasa ukiangalia ni kambuzi kadogo, kwa kanahitaji mtu kuchangamkia, lakini ukichangamkia ni baada ya kuelewa.
Na ndio maana sisi tuko hapa ili ndugu zangu, kwa sababu tunawapenda, mchangamkie. Lakini msichangamkie tu, si kwa sababu Dr. Kanga amesema. Mchangamkie baada ya kuelewa, na ndio maana huenda nimewapotezea muda kueleza sayansi ya namna kinga inavyokuwa. Lakini lengo ni lile zuri tu, tusitoe nafasi kwa watu ambao tunawaheshimu sana, labda wenyewe ni wahubiri wa dini, ambao mimi ukiniambia siwezi nikaanza kubishana nao eti swala la imani hata siku moja. Nimezaliwa kuwa na nidhamu. Vile vile siwezi nikabishana. Mimi wewe ni mtu wa uhamiaji, sijui chochote kuhusu uhamiaji, mimi naanza kubishana na wewe kuhusu uhamiaji, kidogo itabidi uanze kuni doubt. Kwa hiyo maana tunatumia muda kidogo ili jambo tulielewe vizuri. Kwa vivyo hivyo ni vizuri hata tukaheshimu profession za watu wengine au tukawapa nafasi wenye professional waweze kulieleza zaidi ili wananchi wapate taarifa iliyo sahihi. Sasa faida kubwa ya hii chanjo sasa, ya hizi tuseme hizi zote tano, moja, inatupatia kinga dhidi ya ugonjwa maalum. Kwa hii inatupatia kinga dhidi ya uviko 19. Faida ya pili, ugonjwa huu, faida ya pili ni kwamba kwa atakayepata kinga, hata ikitokea kwa bahati mbaya ukaugua ugonjwa wa uviko 19, hutaweza kufika katika hatua mbaya, yani ya kuzidiwa sana, kwa sababu ugonjwa huu una hatua nne. Kuna mild case, kuna hatua ya awali ambayo ni mild case, kuna hatua ya pili inaitwa moderate, kuna hatua ya tatu inaitwa ni severe, kuna hatua ya nne ya mwisho inaitwa critical. Sasa hatutaki mtu afike kwenye critical, maana yake critical, the next step nini? Ni kifo, ni death. Kwa hiyo hatutaki mtu afike kwenye severe, aende kwenye critical, hatimaye apate death. Na ni wote nadhani South Africa wamepublish paper research wiki moja imepita, mtakuwa mmeona. Walichukua control group ya watu walio hawajachanja na waliochanja. Imeonekana pasipo shaka kwamba wale watu ambao wamechanja, wale wagonjwa wa corona wamechanja, wameepuka kifo kwa 96%, na ambao hawajachanja walikufa kwa 96%. Kwa hiyo ni ushahidi usio wa shaka kabisa kwamba chanjo ya uviko 19 inazuia kifo kitokanacho na nini? Na corona. Faida ya tatu, ukichanja chanjo hii vile vile inasaidia kiuchumi. Watu wengi, niwaambie ndugu zanguni, wanapoteza rasilimali muda, wanapoteza rasilimali fedha kwa ajili ya matibabu. Kwenye private hospital wanasema mtu ambaye amefikia kwenye severe case, kwa sababu severe cases ndio wanaanza kupata oxygen kama alivyokuwa anasema daktari. Ukienda pale Hindu Mandal huwezi ukatoka hospitali chini ya milioni 15. Sasa utakapopata chanjo, maana yake inakuepusha hizo gharama, lakini vile vile hata serikali yako inaipunguzia gharama, kwa sababu wewe kama rasilimali watu unaendelea kuwa productive na nchi inanufaika kutokana na wewe. Lakini faida nyingine ambayo ni ya mwisho ni kwamba inaondoa kuugua mara kwa mara. Kwa hiyo ukiondoa kuugua mara kwa mara, obvious wengi hatutapata ugonjwa, na wale ambao tutakapata ugonjwa tutaishia kwenye mild cases. Na niwaambie, hata bila intervention, ili tusiogope sana ugonjwa wa corona ingawa hatuutaki, hata bila intervention, kwa mfano forward uingie corona na tusipate intervention yoyote, hatua yoyote, 85% ya sisi wote tutaishia kwenye hatua ya mild and moderate. Na hii ndiyo disadvantage kubwa. Mnaona huu ugonjwa jinsi unavyoambukiza, kwa sababu wako wengi tunao maofisini, wako wengi tunamuona anasema, nasikia tu koo lina washawasha, akadhani tu ni kitu kidogo, kumbe ni uviko. Na disadvantage nasema ni hivyo kwa sababu wewe unaweza kuwa kwenye mild case, lakini ukamwambukiza mwenzako akaingia kwenye severe and critical stage. Kwa hiyo 85% Ya watu walio wengi wanaishia kwenye hatua za awali ambazo nimesema ni mild and moderate stage. 10% bila intervention huwa wanaishia kwenye severe stage, na 5% huwa wanaishia kwenye critical stage. Kwa hiyo unaona tunazo 15% ya watu ndio wanakuwa na suffocation kubwa kwenye mahospitali yetu. Sasa kama nilivyosema, sasa tunahitaji tupigane vita ya pamoja, na nimesema ugonjwa huu upo kwenye lile kundi la magonjwa yanayoambukiza. Principle ya kuzuia magonjwa ya kuambukiza nimewaambia tunahitaji nini? Multiple intervention, na pili tunahitaji multisectoral approach. Hivyo basi kila mmoja, kila sekta inahitaji ishiriki kamilifu kwenye vita hii ili tupate maximum protection ya kinga. Tunahitaji multiple intervention, na kwenye chanjo pekee tunahitaji na hiyo maximum protection kitaalamu tunaita upate herd immunity. Herd immunity kuna kitu anaita kinga kundi. Ili tupate kinga kundi ya Watanzania, kwa mfano hapa tulipo tunahitaji immunized na tuna kinga ya ugonjwa wa corona, tunahitaji Watanzania 60% mpaka 70% tuchanje. Sasa Watanzania tunasemekana tuko zaidi ya milioni 60. So upige hesabu kwamba 60% ya milioni 60 ni Watanzania wangapi mpaka 70%. Wenzetu Europe mnaona sasa hivi wameanza kufungulia viwanjani, kwa sababu kwa kama Uingereza na Amerika sasa hivi wako kwenye kinga kundi wako 50%, wanaitafuta 10%. Sasa kwa nini nayasema haya? Ninayasema haya kuomba tuone umuhimu wa kwamba usije ukasema tu kwa sababu wanasema chanjo hii inatolewa kwa hiari, basi mimi I can opt, fine, you can opt kutochanja, lakini ufahamu unamuendanger your fellow friend, unamuendanger your fellow relative, unamuendanger your fellow Tanzania. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kutoa elimu iliyo sahihi, elimu ya kweli kwa watu wote, ili Tanzania iachieve kinga kundi dhidi ya ugonjwa wa uviko. Bila hivi, kwa sababu nimalizie, na ndio maana niliwapa zile principle mbili ya kuachieve ugonjwa kwamba tunahitaji multiple intervention. Tukumbuke kuwa hata ukipata chanjo unaendelea kutumia afua zingine. Maana yake ni kwamba kama kutakuwa na watu wengi sana wako unvaccinated, hawajachanjwa, hata wewe uliyechanja bado upo kwenye riski kubwa. Na hii mtu mwingine anasema sasa hii, na ndio kuna maneno mengi anasema hivi inakuwaje sasa kama mtu kweli nimechanjwa alafu tena unaniambia niendelee kuvaa barakoa, unaniambia sijui niendelee kunawa mikono. Mimi niulize, wote tuko hapa kwenye bega letu la kulia tuna kovu, si ndio?
Ndio.
Ile kovu ni la nini?
Chanjo.
Chanjo gani?
Ndio.
Very good, kifua kikuu. Hivi pamoja na kwa sababu Tanzania ni kati ya nchi iliyofanya vizuri sana kwenye swala la chanjo, pamoja na watoto wote tuliochanja chanjo ya kifua kikuu, hatujaona watu wanaugua kifua kikuu
Wapo na waliochanja.
tena. Waliochanja wote wanaougua kifua kikuu wote wamechanja. Maana yake ndio inakuja niliyosema kwamba tunahitaji multiple intervention, kwamba pamoja na kwamba umechanja chanjo ya kifua kikuu bado uendelee kukaa kwenye nyumba zenye madirisha ili usije kupata, uendelee kujikinga usije kupata magonjwa ya ukimwi, kwa sababu watu ukiwa na upungufu wa kinga mwilini tayari na askari wamepungua, hata ile chanjo ilikuwa imechanja ya kifua kikuu inazidiwa, wale wadudu wanazidi na mtu anaugua kifua kikuu. Kwa hiyo kwa hoja hii ipo haja kubwa ya tuendelee kuhimizana kwa kitaasisi, kwa kimkoa, Kwa kiwilaya na kitaifa, Watanzania wachanje ili tuachieve ile 60 to 70% tuweze kupata kinga kundi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, naomba nirejee sasa kwa ajili ya multi-sectoral approach. Nyinyi sasa kama uhamiaji mna wajibu gani katika kushiriki dhidi ya kutokomeza ugonjwa huu? Serikali imetoa miongozo kadha wa kadha. Serikali imetoa mwongozo wa kuzuia maambukizi ya uviko 19 kwenye maeneo ya michezo viwanjani. Serikali imetoa mwongozo wa kuzuia uviko mashuleni. Serikali imetoa mwongozo wa kuzuia wasafiri, na ndipo nitaka nije kwenu hapa. Na watu ambao mnaisaidia nchi hii kwa ajili ya kucontrol travel ni watu wa uhamiaji. Kwa hiyo sijui nilishatoa kwenu, mmeipata hii travel advisory namba 7 ya mwezi Mei,
Ndio.
mlipata? Na kama mjaipata, naomba wengine pia tuwagawie, kwa sababu ndio hapa lengo la mimi kuwepo hapa. Naomba wagawie, kila mtu anao. Sasa nyinyi watu wa uhamiaji mnalo jukumu kubwa, na ndio maana nilianza kwenye ile standard case definition. Nilisema kile kitendo tu cha kutoka nchi zenye maambukizi makubwa ya uviko 19 ina protocol zake za namna ya kuingia kwenye nchi nyingine, na protocol hizo watu ambao mnailinda ni nyinyi watu wa uhamiaji. Kwa kifupi niseme tu, kwa mujibu wa hii travel advisory namba 7, mtu yoyote anayetokea India au nchi yoyote yenye maambukizi makubwa anatakiwa anapoingia akae kwenye mandatory quarantine for 14 days tukimfuatilia. Na nyinyi ofisi yenu kwa kweli, Kilo, mimi nakushukuru sana. Tumekuwa tunafanya kazi kwa ujirani sana, na nyinyi mnaweza mkatoa ushuhuda. Si tulipata mhamiaji haramu hapa, sijui alikuwa ni Misri yule Misri ni mfano.
Misri.
Lakini si hilo tu, tulipata mtu wa India.
Yeah.
You can imagine amevuka Mwalimu Nyerere sasa hivi kwa kutokana na infrastructure kuwa improved, within 3 days, huyo anafahamu, ndani ya siku 3 alikuwa ametoka India, alikuwa yuko Songea, alikuja pale Mbeya.
Yeah. Songea.
Kwa hiyo bila, lakini uhamiaji tukamshughulikia, mkafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na watu wa afya mpaka tukajiridhisha kwamba yule mtu akakaa zile siku 14, tukaona hajadevelop dalili ya aina yoyote, tukamruhusu akaendelea. Lakini mimi binafsi alimdanganya, nikampigia Kilo kama bana, kuna binadamu hivi hivi, anasema hebu nendeni nyinyi wataalamu. Wakaenda sasa, daktari huyu amekudanganya. Maana alikuwa ananiambia sijui mimi nilishaingia nimemaliza hizi siku nini na nini. Nyinyi mmeenda tu pale, kaambia acha hiyo kitu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie katika hilo kabisa. Na kibaya zaidi, sijajua Msumbiji, Mozambiki, ukiangalia epidemiological status ya dunia, Mozambiki iko juu ya China. Mozambiki iko ni ya 83 duniani. China sasa hivi ni ya 84, ambayo tulikuwa tunaicheka kwamba oh, wenzetu sijui sisi inaua watu weupe tu si nini na nini. Mozambiki pale wameshaizidi. Lakini ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, Mozambiki hii ambayo ndio sisi tuko jirani nao, kuna mabasi yanatoka kila siku yanakuja Songea. Watu ambao tuko responsible kuhakikisha watu wa Songea, mkoa wa Ruvuma, ni nyinyi watu ambao naongea na nyinyi. Kwa hiyo can imagine namna ambavyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunadhibiti. Kwa ule mpaka wa Mkenda Ule mpaka hauko salama. Ni lazima tuhakikishe tunakuwa na multisectoral intervention pale, ambayo itakuwa na watu wa uhamiaji, itakuwa na mapolisi, itakuwa na watu wa afya. Wote kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha kwamba tunadhibiti watu wote wanaoingia nchini ili wafuate protocol, itifaki ambazo zimewekwa. La pili, kuna malori, na sisi tumebahatika tuna resources especially anakaa nao. Kwa hiyo tuna malori yanatoka everywhere, Rwanda, yanatoka Rusumo.
Nairobi.
Sasa kwenye malori ambayo nimeshaongea pia na watu wa traffic, lakini nalo hili linawahusu nyinyi.
Sana.
Lori wanatakiwa anapotoka Rusumo haruhusiwi kupaki katika maeneo ambayo yana mkusanyiko mkubwa wa watu. Kwa hiyo kuna maeneo maalum kwa ajili ya kuegesha barabara, na anatakiwa establish kwamba nikitoka ile boda ya Rusumo ninaenda Ruvuma nitasimama, labda nikitoka Rusumo nitasimama labda ni mfano tu, nitasimama labda Singida, nitakuja kupiga stopu Dodoma, nikitoka Dodoma nitakuja Iringa, Iringa Kitale. Yote hao yaeleweke na mamlaka husika ya sehemu hizo ziwe well informed, ili watu wa afya na watu wa uhamiaji waweze kufanya kazi yao. Kwa hiyo naomba sana hili sasa tulizingatie, na watu wenye kujua kwamba lori limetoka Rwanda Rusumo ni watu wa wapi? Wa uhamiaji. Tatu, kwenye hilo hilo lori linatakiwa, ingawa hiyo si kazi yenu, lakini mkiwa knowledge mkafahamu, halitakiwi kuzidisha watu zaidi ya watatu kwenye ile kibini. Tunaonaga madereva wanafika tu wanajazaka kina dada zetu, si mnaonaga kwenye zile kibini anaweza kajaza hata dada wawili mle. Mwisho wanatakiwa wao wawili mpaka watatu, lakini mwisho watatu. Tumeshawaambia traffic. Tatu, madereva wa malori wanatakiwa, kwa mfano pale Kitale, wachukuliwe kipimo cha haraka. Wachukuliwe kipimo cha haraka. Lakini mtu yeyote anayetoka kwenye nchi zenye maambukizi makubwa na wameimention humu India, ni lazima achukuliwe kipimo cha PCR, kwa sababu tunao vipimo viwili, kuna kipimo cha haraka na kipimo cha PCR. Achukuliwe kipimo cha PCR na anatakiwa aingie nchini akiwa na vaccination certificate. Anatakiwa aingie akiwa na cheti cha kuonyesha kipimo. Ikiwa amepima zaidi ya masaa 72, ni lazima kwenye uwanja wa ndege atumpime. Kwa tukiona kwa mfano kama yule nani huyu aliyetoka India yule,
Pateli.
yule Patel, zingekuwa zaidi ya 72 hours kabla hajatoka Songea airport pale, lazima tuhakikishe tunamscreen tumpime. Lakini kwa sababu alikuwa within, ndio maana tukamchukua tukamweka kwenye nini, mandatory quarantine. La mwisho, nyinyi mnadili na watu ambao ni wakosaji, wahamiaji haramu. Kuna watu wanafanya human trafficking. Ikitokea tumele Misri, na hicho mkuu wa mkoa ndio aliona sasa shughuli sasa, kwa sababu management ya muhisiwa na management ya mtu aliyethibitika iko sawa sawa, itifaki yake iko sawa sawa. Je, sisi watu wa uhamiaji tumemwona mtu anasema huyu ni muhisiwa kama yule aliyekuwa Mji Mwema, how do we handle it? Sasa ndicho nataka nielewe. Cha kwanza tuhakikishe, ndugu zangu, sababu tunawapenda mwepo, ni lazima tuhakikishe unapodili na kesi ambayo ni suspect au confirmed, lazima muda wote tuvae barakoa. Ya pili, Mtu ambaye ni mhisiwa au amethibitika, unapoenda kumshika, kwa sababu wengine si inabidi sana mpaka utumie pingu, si ndio? Ni lazima unapomkamata uvae, nimesema barakoa, lakini lazima uwe na gloves. Kwa hiyo tufanye kabisa kama watu wa tunapokuwa sisi hospitali, watu wa afya tumemanage. La pili, la tatu, yoyote atakayeingia hapo ofisini kwenu au muwe nyinyi wenyewe, ni lazima sharti avae barakoa. Na mtu yeyote atakuwa ndani ya ofisi yenu hii, whether ni mahabusu au ni mgeni, Dr. Kaka amekuja kwa ajili ya kutafuta passport, lazima avae nini? Barakoa. Mwisho, tunapokuwa kwenye vikao, nilisema hili, lazima tuhakikishe tuna space zaidi ya mita 1. Tukumbuke serikali ilikwisha toa mwongozo unaozuia mikusanyiko isiyo ya lazima. Kwa ndugu zangu, tunasema dhamana ya afya yako unayo wewe mwenyewe. Dhamana haipo serikalini. Dhamana ya afya yako unayo wewe mwenyewe. Kwa wewe mwenyewe unaweza kaamua kuichukua au wewe mwenyewe ukaamua kuipoteza hiyo dhamana. Kwa hiyo ni lazima tuchukue tahadhari. Kwa hiyo whatever upo kwenye vikao binafsi, tuhakikishe tunajiepusha sana kwenye mikusanyiko isiyo ya lazima, hasa kwenye maeneo ya starehe. Watu wanashauri. Sasa hiki kipindi sio kizuri, hata kama ulikuwa unapata kinywaji. Kwanza moja, tupunguze muda wa kukaa, lakini ikiwezekana basi tuchukue kinywaji chetu tukanywe wapi? Nyumbani. Ukiona nyumbani hainogi, wengine wanasema hainogi, basi utakapokuwa huko baa, hakikisha kati ya mtu na mtu unalinda ile niliyosema nini, ile principle. Wewe uko tu baa, hata mtu asikujue tu, unafanya tu unaona unamgusa huyu jamaa na unajispace. Itakusaidia sana. Na ukiwa baa, hebu vaa barakoa. Ukiwa kwenye usafiri.